Na 8 na mstari wa 2.
Tunasoma kitabu cha Zaburi sura 28 28 mlango wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo,
Uisikie sauti ya maombi yangu, ya dua, ya sala. Usikie sauti yangu ninapotamka maneno, Bwana uisikie, pia ikufikie, uikubali. Tutenda pamoja. Hapa ni maombi mbele za Bwana. Uisikie sauti yangu, usikie maombi ambayo ninaiomba, maneno ninayoitamka mbele zako Mungu uikubali. Na ninataka ilete mafanikio, ninatamani ilete matokeo. Niombe unikubali na kunisikia. Bwana tusaidie. Soma.
nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Amen.
Nikiinua mikono yangu juu mahali patakatifu. Wakati nainua mikono yangu juu mahali patakatifu, mahali kama hapa, Bwana afanye nini? Atukubali. Bwana tusaidie. Atukubali tunapoinua mikono. Jana nikuonesha maombi ya kuinua mikono maana yake. Haleluya. Sasa wakati tunainua mbele za Mungu mahali pake patakatifu, Mungu atukubali pamoja na maombi, maneno yote tutatamka, Bwana alete jibu, kama vile jioni alete jibu kwa wale watainua mikono mbele yake, afanya anachotaka juu yetu. Unaweza sema amen. Sema amen kubwa. Tunaenda kwa maombi ingine, maombi ya kutumia maandiko. Maandiko yani maombi ukitumia maneno kupitia maandiko, kupitia neno la Mungu. Uko naomba lakini uko nasoma Biblia. Uko naomba maneno uko natamka, uko natoka katika kitabu kitakatifu. Hii maombi mtu ambaye hasomake neno, kuiomba ni vigumu kwake. Kusudi ombe maombi kwa habari za maandiko, ukuwa mtu unazoelea kusoma nini? Neno la Mungu, pia kulisikiliza kanisani. Bwana tusaidie. Kama utakuwa kwa mpuuzi wa kusikia neno la Mungu, hata ulisoma hawezi ukaombe maombi. Shetani ameshika akili za watu, ameshika hali ya watu, amewatia mauvivu ya kusoma neno, amewatia maupuuzi ya kusikia neno, sababu anajua kwa neno la Mungu ndipo pale tutafunguliwa, tutafanikiwa. Pia anajua yeye peke ajuake Biblia, ye mwenyewe hakusoma, iko iletre. Sasa pamoja na hiyo anataka fanya Wakristo nao wailetre, wasijue kusoma mambo ya kiroho, lakini wasome mambo ya kimwili. Lakini pamoja na ile kanisa la Yesu ni Jibu litakuwa watu wasirimu wanaosoma. Sema amena kubwa. Niambilie mtu, inabidi ujifunze kusoma na kuandika. Hapana mambo ya kidunia, mambo ya kiroho. Elewa kusoma na kuandika. Bwana tusaidie. Shetani ajue neno la Mungu. Shetani asomake neno la Mungu. Ijapokuwa alikuja mbele za Yesu kumujaribu, lakini Yesu alimshinda nini? Kwa neno la Mungu. Bwana tusaidie. Shetani hakushitwa ama hakutishwa kwa habari za maombi Yesu aliomba. Hapana. Ilikuwa ni siku 40, lakini haitamtisha. Kitu kitamtisha, imeandikwa. Haleluya. Ambia mtu imeandikwa. Ambia mtu Biblia inasema. Ambia mtu neno la Mungu linasema. Haleluya. Kama ukikuwa hivyo, wachawi hawatakuchezea, mapepo hazitakuchezea, watu hawataumbisha imani yako, sababu neno liko. Na kama likikaa ndani mwako, yani Yesu Kristo iko. Unaweza mpigia makofi kubwa sana. Sasa maombi nitaizungumza kwa namna fulani, Namna kwanza unaweza kuwa kwa maombi hata mkipindi, na labda unaweza kuta hauko mkipindi. Juu kuna siku nilikufundisha mtu, kuna siku anaweza omba alikula, alikunywa, lakini yeye peke anasema leo nitashinda kwa maombi asubuhi mpaka jioni, nitashinda kwa maombi. Lakini unakula, lakini unakunywa. Naambia Mungu peke yako, nitabakia katika zamu ya kuomba leo, siende nje, nitashinda kanisani ama nitakuwa kwenye mrago yangu, nitakula, nitashiba, nitakunywa, nitashiba. Bwana tusaidie. Lakini niko mbele za Mungu kuomboleza juu ya maisha yangu. Mchanga anaweza kachanganyikiwe pale. Haleluya. Haleluya. Kuna maombi mengine hailombe mpaka ufunge, hailombe mpaka uingie munini mkipindi. Utakuwa mbele za Mungu vilivyo, na hiyo maombi inaleta matokeo. Ijapokuwa Yesu atasema nini? Namna hii kuna mengine haiwezi katoke pasipo kufunga na kuomba. Tena kuna mambo mengine itajibiliwa kulingana na imani na jinsi ulijiweka mbele za Mungu. Bwana tusaidie. Wewe peke unasema nitalala kumura. Mara mingi tunafanya vee, si tunakulaka. Mungu asikie yake. Maombi unalala mbele ulale, Mungu asikie yake. Bwana tusaidie. Sasa wakati mwingine unaweza sema leo nitashinda mbele za Mungu, lakini nitakula, nitatumia. Sasa pale utakuwa mtu unaenda kwa neno la Mungu sana. Unaomba, unasoma maandiko. Unaomba, unasoma maandiko. Unaomba, unasoma maandiko. Pale hautakosa buku lako. Pale hautakosa kalamu. Na mtu anataka kuendelea kiroho, iwe hata kanisani atapeleka buku lake. Lakini kila kusoma maandiko, iwe nyumbani, iwe fasi fulani, anapaswa kuwa na kalamu yake, anapaswa kuwa na buku yake. Kuna andiko anaweza sikia na mwingia na anaandika ama nasulinye pale. Bwana tusaidie. Sasa ukitaka kuwa unasikiliza tu Biblia kusoma soma, tasoma saa vile ni hadithi. Bwana tusaidie. Soma mstari kidogo unokuwe umeiweka kwenye kichwa yako, sababu ipo siku unaweza hitaji kusoma Biblia ama andiko fulani uko unaitafuta, utakumbuka kuna nafasi uliandikiaka, na mara moja utafanya nini? Nona ichukua. Kama hivi siku tuko mumitiani sana ya maandiko. Mungu wetu atusaidie sana. Unaweza kuwa kwa mtumishi unafika fasi, so nasema mimi ni mhubiri natoka kwa Yesu ni Jibu. Mimi ni mwalimu natoka kwa Yesu ni Jibu. Mimi ni mwimbaji natoka kwa Yesu ni Jibu. Mimi ni Mkristo wa kanisa la Yesu ni Jibu. Wakati unafika umeongea hivyo, labda kuna watu wanajua Yesu ni Jibu, watasema Yesu ni Jibu ya wapi? Bukavu Bolo ya hili. Oh, wanasema kile kanisa ni kiroho. Basi utakuta wanakuambia leo wewe ndio utatulisha neno. Leo wewe ndio utatulisha neno. Sasa utafanya nini? Utafanya nini? Utaenda kurukia kwa ile mtume wako wa zamani. Mwenyewe uliweza kafanya nini? Andika. Ambia mtu uwe na mtume wa zamani ambao umeweka kwenye kichwa yako. Fasi yote unaweza fika, utatoa neno la Mungu bila shaka, bila hofu. Sasa kuna maombi ya namna hiyo, utakuwa ukiomba na ukisoma maandiko. Unaomba na unasoma maandiko. Tena utakutana kwa mkifungo kipindi. Bwana tusaidie. Hata ni ya watu ngapi? Haiwezi wezekana watu waombe asubuhi mpaka magharibi, mhubiri moja tu. Hapana. Kama wataomba asubuhi mpaka magharibi, wana watakaribisha hata wahubiri watatu wanahubiri. Na ipo siku wanaweza pana neno, kila mtu wote wanasoma ile neno, lakini kila mtu atafute nini? Ujumbe yake mwa ile neno. Ile ni habari ya kukomaza wainjilisti kanisani, ni habari ya kukomaza walimu kanisani. Vile njo tulifunzwa na njo vile na sisi tulifundisha watu wengine. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Pamoja na hilo utakuta mtu banaweza pana ujumbe ama banasema kitabu Injili kama vile Mathayo ameandika.
Sasa hapa kila mtu aende atafute fasi kwenye atasoma. Pamoja na ile kila mtu atenda tafuta, na utakuta kila mtu analeta yake ujumbe. Sasa hapa wanatuambia kuomba katika maandiko. Sasa wakati watu wako mkipindi, utakuwa na muda kusoma neno. Hapana kuingia mu maombi asubuhi mpaka jioni. Siku moja bila kula bila kunywa, siku mbili unamaliza kipindi na unakuja bakukamilishe kipindi. Mtu ambaye anaingia mu Yesu ni jibu, lakini unakuta hakusoma hata andiko. Haiwezi wezekana. Pamoja na hilo utakuwa na muda kufanya nini? Ya kusoma maandiko. Na yenyewe uelewe, uliza mzazi wako wa kiroho apate kukuelewesha, hata kuchunga tu kwa mahitaji za mwili, pia hata kuchunga kwa maisha ya kiroho. Kwanza roho yako njo watamuuliza. Mungu atatusaidia. Mungu hatamuuliza juu ya nini huyu hakuzala, juu ya nini hakupata kazi, juu ya nini huyu hakuolewa, juu ya nini hakupata nyumba. Mungu anajua kama viko juu. Yesu alisema nini? Mumwamini yeye, tunaamini na nini? Na Mungu wa mbinguni. Sababu nyumbani mwa Baba muna nini? Muna makao mengi. Alijua yeyote atafika hapa akiwa na imani kama yuko mgonjwa atapona. Yeyote atafika hapa hata miaka imepita ataolewa. Mwenye atafika hapa kwa imani yake atazala. Mwenye atafika hapa amekuwa wa mwisho mjamaa, Bwana atamjogeza, ataonekana kuwa Yusufu. Hakikisha mena hadi 7 ya nguvu. Ongezea vigelegele na makofi kubwa sana mbele za Bwana wa majeshi. Oh, haleluya, haleluya. Lakini pamoja na hiyo utaulizwa juu ya roho. Njoo batauliza mzazi wa kiroho, alikulea je? Alikulisha namna gani? Alikuchunga namna gani? Sasa kama utakuwa ulilishwa, ulichungwa vizuri, lakini haukushikilia, hukumu iko juu yako na damu yako yo peke tajidai mbele yako. Bwana tusaidie. Sasa kwa habari za kuomba kwa maneno ya Mungu, ya kwanza hiyo, we mwenyewe kusoma maandiko na kuielewa, kujifunza Biblia vilivyo. Kuna mambo ingine sasa kuomba kwa maombi. Tanza kuomba Mungu kadiri uko natamka maneno na njogi uko natamka maneno kulingana na gisi maandiko inasema. We mwenyewe uko naomba kulingana na shida yako, tena unaipeleka kwa njia nini? Ya maandiko. Tunatamani tuone mtu mmoja mwatatufanyia maombi kulingana na neno la Mungu. Aje mbio. Kama kuna nitamtaya mipeke. Mtu mwataomba sawa sawa na Biblia gisi nasema, akuje mbio. Hakuna. Kuja mama eme. Ulikuwa kama mwinjilisti ulishakimbia. Si vile kama Mungu leo akikulomba ripoti ya kazi yake ku Yesu ni jibu, utajibia nini? Utajibia nini? Utajibia nini? Anza omba, anza omba.
Shinda Baba mchanga wa bahari. Kupitia neno hili, ni neno inajikuta Baba ndani ya Zaburi 35. Ona gisi Baba, sina wa kunisaidia, wanakuwa wengi. Bila we kunishika mkono sitaweza, bila we kunitetea sitaweza, bila we kunipigania sitaweza. Baba usimame Baba na kufanya kazi. Ona gisi wanateta nami, wananena maneno mabaya. Neno lako linasema kila ulimi itainuka kwa ajili yangu, itakuwa Baba Yesu Kristo kondane. Ndio kwa maana Baba nakusi usimame na kupigana na wale wote wanapigana nami Baba. Mi peke Baba sitaweza. Kila leo Baba wananisumbua. Uko wapi Mungu wa kanisa langu?
Baba, jitokeze kama vile nuru. Wenjo Mungu ulisema mahali Baba tufike tukutume na kutuma Baba Yesu Kristo kwenye maadui wanasimama wanafanya ngam, wanafanya.
Asante. Sasa maombi inakuwaka hivi. Ungeomba mfransa kama njo nazoea. Maombi mtu anaombaka mulugha anajisikia anaenda hapo. Usiku wake unaogopa mtu asema atakusema wewe njoo nani? Hapana. Maombi napendaka uombe pale, kama ni mashi piga mashi yako pale. Hakuna mtu mwenye uko naomba, uko naomba njoo nani? Mungu. Haukuja omba mtu hapo, ulikuja omba Mungu. Sema amen.
Nzambe natomboli kombo na yo oza monene.
Yo sisikie lingala beba nasikia kama tenda nasikia. Wende naomba, omba. Uko mwatenda na tafsiri, atenda nafuata.
Nzambe natomboli kombo na yo oza monene. Naye liboso na yo, naye koluka yo. Olobi na kati na Biblia, venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Nzambe naye liboso na yo na mikumba na ngai, po ete nayebi yo nde oza na solution ya suka. Ndenge olobi, fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Nzambe naye koluka yo na ngomba ya Yesu ni jibu, po ete nayebi présence na yo eza wana. Nayebi Éternel kombo na yo eza wana. Lokola Samuel abanda komata Nzambe chaque jour koluka elongi na yo, Nzambe nga mpe naye koluka yo. Nzambe tika ete oyeba na kobundela ngai bitumba nyonso ekotelema mpo na ngai. Yo olobaki bakokota na nzela moko, Nzambe okopanza bango na nzela sambo. Yango naye liboso na yo Éternel, tika ete oyeba na kokata likambo na ngai na kombo na Yesu. Amen.
Anaomba kimaandiko. Asante. Akusema andiko. Asante. Nyota nakuja. Niko napenda nione wainjilisti kwanza waombe. Nao wako wapi? Tusikie hapa kwanza.
Bwana wa majeshi, ninashuka tena mbele zako muda kama na huu nikisema asante kwa kuwa uko mwema, uko wa ajabu, uko wa milele, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Mungu wangu na Bwana wangu, ninatulia chini ya miguu yako kama vile neno lako linavyosema, njooni kwangu nyote mnaochoka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo jemedari wa vita, ninajua vizuri ya kwamba moyo wangu umechoka. Hakika nimechoka na maisha ninayoyapitia, ninachoka na mambo ambayo ninayoyapitia. Ninakusihi mwamba wa salama, usimame kwa ajili yangu. Unasema Bwana wa majeshi, nikuite utaitika, nao utanionyesha mambo makuu magumu nisiyojua. Kuna mambo mengi ambayo hayaeleweki kwa ajili ya maisha yangu. Kuna mambo mengi ambayo siwezi nikayajua mimi mwenyewe pasipo wewe Roho kusimama na kunielekeza. Kwa hiyo ninakusihi usimame kwa ajili yangu, ninakusihi uonekane kwa ajili yangu, maana neno lako linasema katika Waroma 8 ya kuwa wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Nami ninahitaji kuongozwa na Roho wako, ninahitaji kutawaliwa na Roho wako, ninahitaji Bwana wa majeshi Roho wako asimame juu yangu. Maana hilo hilo neno Bwana linaendelea na kusema ya kuwa Bwana wa majeshi Roho wako ndiye anatulilisha Aba Baba. Inawezekana katika maombi ninayoyaomba, Muumba wangu, sijaweza kusema maneno ambayo unataka mimi niyatamke, lakini ninakusihi Roho wako aweze Bwana wa majeshi kutafsiria haja ya moyo wangu jinsi inapaswa mbele zako. Ninakusihi uzidi kusimama Mungu wangu, ninakusihi.
Amen. Kuna nafasi ya kutafsiri. Njoni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na mizigo. Haukuonesha Mungu. Nakuja kwako, nina mizigo imenishinda, mizigo mizito, nalemewa na jamaa, nalemewa na madeni, nalemewa na magonjwa, nalemewa na umaskini, nalemewa na wachawi. Si ndivyo? Njoo naleta wapi? Kwa Yesu, kulingana na neno lake. Hiyo mtu akianza kuomba na neno, anaanza kuomba kiroho. Naanza kuomba kiroho juu anajua kwanza maandiko. Tena ataomba kwa imani. Haleluya. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Tuko nenda pamoja.
Haleluya. Tena wakati unaanza omba na maandiko, tajua neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Pale utakuwa umekoma vilivyo, na tutakuwa umejua kama Mungu heshimu neno lake, tena analiheshimisha. Sasa wakati unaanza chukua neno la Mungu unalitia kwenye maandiko, yani kwenye maombi, pale utakuwa umeanza kukomaa, tanzo umeanza zogea kimaisha kiroho, mambo ya uchanga uchanga kuna tena. Bwana tusaidie. Taanza jua gisi utatembea vilivyo mbele za Mungu. Tuko naenda pamoja. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Niambilie watu waine, omba kwa neno la Mungu. Haleluya. Ya kufuata kuomba kwa Roho. Ambia mtu jifunze kuomba kwa Roho Mtakatifu, ama kuomba kwa kunena lugha, lugha za wamalaika kutoka mbinguni. Kuomba maombi ukinena lugha za wamalaika, na hata unaweza sikia uwepo wa Bwana. Unasikia unaanza badilisha malugha, lianza mkiswahili, shapanda mwingine, shaingia mkinyarwanda, shaingia mumashi, shaingia mkifrance, shaingia sijue wapi. Juu ya pale itakuwa ni nini? Huko mu maombi ya kuomba kiroho kwa lugha. Bwana tusaidie sana. Tutasoma maandiko, tuangalie Wakorinto wa kwanza 14, tutasoma 14 mpaka 18. Maombi ya kuomba katika lugha, katika uongozi wa Roho Mtakatifu, yani kuomba kwa Roho, kiomba kwa lugha. Wakorinto wa kwanza 14, 14 hadi 18.
Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wake wa 14 hadi 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana nikiomba kwa lugha,
Nikiomba kwa lugha,
roho yangu huomba,
pale pale nahakikisha roho yangu inaomba. Bwana tusaidie. Najua lugha ikuje kwa hali ya mzaa, lugha ya wamalaika kutoka mbinguni. Kwanza ifikake kama mtu hana furaha ya wokovu. Njia ambayo inaleta mtu aombe kwa lugha, hata utabadilisha lugha mbalimbali za wanadamu, utahakikisha uko na furaha ya wokovu, sababu ile furaha ndio itakupeleka uzame ndani. Ukisha sikio umezama ndani kiroho, pale kuna maneno yataanza kuja, we mwenyewe hujue tena. Pale ndio nakamilisha neno limesema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ye peke anaanza kukufunza kuomba, anaanza kuonesha vyotatamka, anaanza kuambia hivi ndio tasema, hivi ndio taomba mbele za Mungu. Haleluya. Pale utakuwa umehakikisha furaha ya wokovu iko, furaha ya mbinguni. Na njoo kwa maana Mkristo anapaswa chunga furaha ya wokovu siku yote, saa yote, hatopitie vita, hatopitie matatizo. Kitu tachunga sana ni furaha ya wokovu. Kama mtu anataka toka mu mapenzi ya Mungu, kenye kinaanzaka kwanza, shetani anamuiba furaha ya wokovu. Haleluya. Na furaha ya wokovu ikitoka mtu, kuombe tashindikana, kwenda kanisani tashindikana, kufanya kipindi tashindikana, kumtumikia Mungu itashindikana. Sasa utaelewa furaha ya wokovu njoo mote. Na hapo Paulo akasema nini? Furahini katika Bwana. Tena anasema furahi. Yaani alionesha kila leo, onesha furaha mu mapenzi ya Mungu. Sijue katuko pamoja. Haleluya. Sasa hapa wanasema nini? Kuomba kwa lugha, kuomba kwa roho, kitumia lugha mbalimbali, labda za binadamu, hata lugha za mbinguni za wamalaika. Hii lugha ya wamalaika ifike kwa ukawaida. Na ukiona mtu anaikamata anaisema, maana yake anaisema kwa kawaida, maana yake alishakaikopia mkichwa, shakaitia mkichwa.
Anajua chloramphenicol ni comprime, chloramphenicol ni comprime, chloramphenicol ni comprime, chloramphenicol ni comprime, chloramphenicol ni comprime. Acha kaibloke. Lakini mtu hajabloke lugha, haikuje ovyo. Wakati nafika kwa kinywa chake, atasikia akili imeenda, roho imeenda, wala hajue tena kwenye iko, na ataingia mara moja kwa kunena lugha za wamalaika katika maombi. Hata we hausikia, yamejua kila ambacho iko ndani. Sema amena kanisa. Sema amena kanisa la Bwana. Mara tena amena kanisa la Bwana. Soma neno la Mungu.
Lakini akili zangu hazina matunda.
Akili yako haina nini? Matunda. Aha.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa roho, nitaingia katika roho, ninaomba katika roho. Nilifundisha mtu kuomba kwa roho, wakati mwingine kama amefurikwa na neema ya Mungu, anasahau hata kama kuna mtu iko pembeni yake, anasahau hata kwenye iko. Wakati mwingine utakuta haujui hata bakikuuliza uko wapi na haujui. Bwana tusaidie. Akili imeenda. Haleluya. Na pale unaishi nini? Kiroho. Soma Biblia.
Tena nitaambia, tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa akili. Tutafika maombi katika nyimbo. Tutaimba nini? Kwa akili. Bwana tusaidie. Kama utaimba kwa akili, utakuwa ukiimba na uko unaangalia angalia. Utakuwa ukiimba na uko unakumbuka vile viko nje. Maana akili yako iko hapa, pia roho yako iko hapa. Bwana tusaidie. Aha.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina? Baada ya kushukuru kwako akiwa hajui usemayo. 17. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. 18.
Ile Kiswahili inanishinda. Haleluya, inanishinda ile Kiswahili. Tuko kwa Korinto wa kwanza 14.
Ndio. 18. Namshukuru Mungu ya kuwa
Hakuna mwingine mweko nyingine Kiswahili tofauti na hiyo. Hakuna mweko no tofauti na hiyo.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza.
Ufike kwa mstari wa 16.
Asante mwalimu. Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 mstari wake wa 14 hadi 16. Neno la Bwana linasema, sababu kama nikiomba kwa lugha,
Nikiomba kwa lugha,
roho yangu inaomba,
roho inafanya nini? Inaomba. Unasikia gisi hii Kiswahili inasema, ninapoomba kwa lugha, roho yangu pia inafanya nini? Inaomba. Bwana tusaidie. Kadiri unanena lugha, roho nayo iko nini? Ko katika maombi, ko katika kiroho. Soma neno.
lakini akili yangu haizai matunda.
Akili haijazaa matunda, ingali roho tu. Nilikwambia anzie ku 16.
Asante mwalimu. Maana kama ukibariki kwa roho,
Ukibarikiwa kwa roho,
yeye anayeketi katika pahali pa mjinga
mwenye iko pembeni yako tena fasi ya mjinga, aha, anaweza itika ame.
ataitika amina.
Tunafuatana. Ataitika ame, uko nanena kwa lugha, uko naomba kwa roho. Kuna wakati utasikia mtu na anakamilisha vya juu. Asa iko kweli. Au yasikia vile? Iko kweli. Mwingine utasikia tumika baba. Mwingine kona nena lugha iko mukiro nasikia tuko hapa baba. Tembea leo Mungu. Jifunue papa, jitukuze. Njo nini? Mujinga ule kona itikia vya juu. Huyo ambaye iko na nena lugha anajua kama iko katika kiroho. Anajua kama ametoka katika hali ya kimwili. Meanza omba vilivyo. Sasa huyu mtu ambaye iko kimwili ni kama vile maandiko yanamfananisha mjinga. Yeye anafanya nini? Anaitikia vyenye hajui. Haleluya. Asa tuko hapa baba, ushajua kani lugha na tafsiri. Ushajua kama Mungu atafariji watu. Ushajua kama tafsiri itaonekana. Mungu jitokeze Mungu hapa. Tumika leo baba, fariji Mungu.
Tuko mbele yako Baba, sisi watoto wako. Bwana tusaidie. Pale mtu anafanya nini? Anakoleza vya juu. Biblia inamuona kama vile nini? Mjinga. Hata unaweza kuta mtu iko na tabiri hapa kwa neno la Mungu, iko na ubiri. Labda anaweza sema nyinyi wote mtaangamia, say amen. Haleluya. Bwana tukubali. Mhubiri anasema Mungu anakuja kushiripisha kisasi. Watu waseme ndio. Mungu atukubali sana. Wakati mwingine fungua masikio yako, utake kuelewa ni nini iko ya kufuata, jifunze na kuingia kiroho. Kiona mwenzako anaingia kiroho na wewe ingi. Juu ile kiroho iko natafuta na wewe uko natafuta. Uko natafuta Mungu na iko natafuta Mungu. Kama kizama kiroho na wewe zama Bwana. Haiko yeye peke, akinena na wewe nena. Akiomba vilivyo na wewe omba. Akiimba na wewe imba. Sema amen kanisa. Soma andiko.
Namna gani nyuma ya kushukuru kwako, kwa sababu hajui maneno unayoyasema.
Anashukuru vyenye hajui. Wewe mwenyewe uko kiroho unajua vya uko ndani. Yeye anaanza shukuru. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Nini unajua tafika pale? Soma andiko.
Maana ni kweli wewe unashukuru vizuri, lakini mwingine hajengwi.
Ndiyo. Hajengwe huko mkiroho.
Ninashukuru Mungu kwa kuwa ninasema kwa lugha
Nashukuru juu ninaongea kwa lugha. Nashukuru kuliko nyinyi yote.
kuliko ninyi wote.
Ni Paulo ule. Anashukuru na kweli alikuwa anainena. Yeye mafunuo za ajabu. Tena anasema nini? Alifika hata kumbingu ya tatu. Paulo alikuwa na karama zote zote Mungu alimpa, na Mungu aziweke hapa. Huduma tano kwa kanisa alikuwa nazo, na Mungu aziteue kwenye community ya Yesu ni Jibu. Hapa kutoke wachungaji, kutoke mitume, kutoke walimu, kutoke manabii, kutoke wahubiri wa habari njema. Hakikisha iwe hivyo mara nne. Bwana achemusha mara nne vyombo vyake hapa. Ongezea vigelegele ukisimama na kuvipiga. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Amen. Soma andiko.
19 sasa mwalimu.
Shuka tu tusikie.
19 nasema, lakini katika kanisa ninapenda kusema maneno matano kwa akili yangu, nipate kufundisha wengine, zaidi ya kusema maneno 10,000 kwa lugha.
Ndiyo, kufundisha wengine kwa lugha.
Ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu, lakini katika uovu wenu uovu muwe watoto, lakini katika akili muwe watu wazima.
Ndiyo.
Imeandikwa katika sheria, nitasema na watu hawa
Nitasema na watu hawa nani? Mungu wa mbinguni. Aha.
kwa watu wa lugha nyingine
Kwa watu wa lugha nyingine.
na kwa midomo ya wageni, na hata hivi hawatanisikia mimi, Bwana anasema.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi lugha ni kwa alama, si kwao wanaoamini, lakini kwa wasioamini.
Ndiyo.
Lakini kutabiri si kwao wasioamini, lakini kwao wanaoamini.
Ni wale wanaamini. Sababu ni karama mbili. Kuna karama lugha, pia kuna karama ya tafsiri. Kinena lugha kitosha tafsiri, nabeba karama mbili, kulimoja zinatumika. Pia kuna ule ananena lugha hana tafsiri. Usiwaze wote wananena lugha wote wana tafsiri. Mtu anaweza nena lugha, anabatizwa kwa lugha, atakuwa na muda kwenda mbele za Mungu, anaenda omba nini? Tafsiri. Sasa tafanya maombi, Mungu nipatie tafsiri. Sitaki ni kwenda nena nena bila kujua maana ya hiyo. Ndakuwa nimejijenga, lakini sijenge nini? Kanisa. Nipe sasa tafsiri ya hiyo maneno. Sema amen. Lakini kuna watu wanajua nenena lugha na tatosha tafsiri. Hapana. Ndio kwa maana roho utambuzi awe kanisani, roho upambanuzi awe nini? Kanisani. Wa kupambanua roho wa kweli na roho wa uongo. Mungu atusaidie. Utambuzi ya kutambua namna za lugha.
Kati anaanza nena, kutakuwa mtu anaomba, anauliza Mungu, ile lugha imetokana na wewe ama je? Wakati mwingine atauliza Mungu, anaweza akatoe tafsiri. Mungu atamwambia hapana, omba mwingine atoshe tafsiri. Takuwa kinena lugha, mwingine anaanza toa tafsiri. Na ukikuta mtu ananena lugha, mwingine anatoa tafsiri, maana yake wanaofanya huduma mahali hapo wako na upendo, wako na ushirika. Njoo kwenye ile karama inatumika. Kama kuna ushirika, haiwezi katumike, haiwezi kafanya nini kazi. Bwana tusaidie. Sasa nataka niambie wanena lugha hivi, unaweza nena lugha na kuna tafsiri, kumbe ni furaha ya wokovu, furaha ya wokovu kulingana jinsi unajiweka mbele za Mungu. Lugha inaweza shuka na tafsiri hakuna. Bwana tusaidie. Tena lugha inaweza shuka na tafsiri na ku kadiri gisi Mungu anataka. Hata na wewe nyumbani kuna wakati unafurikwa nguvu za Mungu, unafurika uwepo, unasikia unaanza nena, unapanda ngazi, maana roho iko pamoja na wewe, naanza kukufunza, naanza kukuonesha gisi utatembea. Bwana tusaidie sana. Soma andiko.
Basi kama ikiwa kanisa nzima limekusanyika
Kama kanisa nzima itakuwa imekusanyika,
na wote wanasema kwa lugha,
wote wananena kwa lugha,
na wajinga au wale wasioamini wanaingia,
na wale wasioamini wapagani wanaingia mwa ile kanisa,
hawatasema ya kwamba mna wazimu?
watasema nyi bote muko na nini? Basi nyi bote tuko nene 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 nene, wengine ti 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 ti, wengine la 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 la, wengine oh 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 oh. Batasema nini? Tuko na wazimu. Tuko pamoja. Haleluya. Nilikwambia hata namna kuanza kunena lugha, mtu asikudanganye, mtu ajibu. Unaanza nena lugha leo, nena nyoroka yote kule. Hapana, bongo yako kuko kwenye likopie, kuko kwenye likopie. Hii ni maneno ya kiroko, watu banapotea. Sembona abiko vyetu vile si batuhubirie juu ya miujiza yetu. Sasa sinjo vitu mbona ingio mu hivi? Wewe hawezi vinena. Aliyeviweka ndani ya mama Rosine, juu ya nini wewe hawezi vipata? Na jioni ya kupea bio. Juu hana upendeleo. Naongea pea mtu mmoja hapa. Aha. Oh Yesu, haleluya. Haleluya. Haiwezekani uanze nena lugha na hiyo siku lugha nyoroke. Hapana, hapana. Hakuna mtu alizaa mtoto siku anaanza ongea na hiyo hiyo siku anaongea vyenyewe vinasikilikana. Hapana. Ataanza nini? Pa. Si vile kama ataongea papa, ataanza pa. Unasikia na nyama tena anaanza pa. Tena na nyama, kisha unasikia pa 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 pa. Tuko nafuatana. Kadiri anaendelea huko namwambia hapana, sema papa, sema papa, sema papa, sema papa. Si wanje uko namwambia mzazi, njoo Roho Mtakatifu niko na mtu, sema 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 Tuko naenda pamoja. Sasa sio namwambia sema pa pa papa, utasikia anaanza naye pa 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 pa, kesho nasikia papa papa. Njoo kiroho na uvili na uvili, mtu anaweza jazwa lugha notaanza nasikia ti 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 ti, ishakuwa lugha. Tuko pamoja? Shakuwa lugha pale pale. Kama unaweza kuta hata anahangaika huku, nguvu zinampeba huku, machozi inatoka, unaweza sikia tu iko a a a a a a a. Njoo pale wanasema benye habaamini batasema watu ni benda bazimu, kulingana na matamko tuko natosha. Tuko nenda pamoja. Kuna mtu anatamani anene lugha, atie mkono juu. Sawa, tutaiombe.
Lakini kama wote wakitabiri,
Kama wote wakitabiri, kutabiri njoo nini sasa? Kutosha tafsiri. Hata mhubiri ni mtabiri. Ambia mtu mhubiri ni mtabiri. Wakati iko na ubiri iko nafanya nini?
Kona tabiri, kona tabiri. Bwana tusaidie. Aha.
Na mjinga au mtu asiyeamini anaingia,
Mjinga kiingia ama siamini,
anahamakiwa na wote,
anaamakiwa na watu wote wako na nena lugha na tafsiri, ndio kutabiri. Ukisema banasema mtu alitabiri, maana yake alisoma neno akalitafsiri, maana yake alinena lugha akatafsiri, ule ataitwa mtabiri. Bwana tusaidie. Lakini hajakuwa mfunuaji. Tuko nenda pamoja. Kuko mfunuaji na kuko mtabiri. Kama batasema mfunuaji, maana yake ni muonaji, anayefunuliwa, anayeona. Bwana tusaidie. Tofauti na nini? Mtabiri. Mtabiri anaweza tabiri na haone. Kona tabiria kwa nini? Kwa dhamiri safi. Kona tabiria nini? Kwa masikio ya kiroho. Aha.
anahukumiwa na wote. Siri za moyo wake zinafunuliwa wazi.
Ndio zinafunuliwa, njoo pale zile karama kubwa zinaanza tumika, zinaanza tumika.
Na hivi akianguka.
Unaweza achia pale kuomba kwa lugha, kwa lugha, kuomba kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kuongozwa kwa maombi nzuri sana. Si wake bloke lugha, lakini mwenye anaweza kuweko nayo akuja aombe tusikie. Kama ni ya mbinguni, kama ni ya duniani, kuja, kuja, kuja. Kuchanga za duniani hakuna shida. Ya wanadamu kuja, kuja, kuja. Hakuna mwana hiyo aomba kwa roho akichanga malugha. Astrid iko wapi? Njoo mimi nasikia anachangaka lugha. Haiko humu leo. Anachangaka kabisa. Kuja, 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 kuja. Kuja ombe utupeleke kidogo tusikie. Upatie watu mfano. Juu pale na njoko ya malaika inaweza anzia kulingana jinsi ulijiweka mbele za Mungu. Na wakati mwingine nataka nipatie kanisa siri hivi. Wakati unakuta niko nafaa huduma hapa, tukufu wa Mungu inafika. Inafika. Ukisikia mimi nasema nena, maana yake kuna neema ya ubatizo wa lugha kanisani. Kwa wakati mwingine unaweza kuta niko mhuduma naongea, imba, haleluya, imba wimbo unaosikia. Ile inakuwa ni hali wa malaika wanaohusika na uimbaji na upiga vyombo wako kanisani. Sasa wale wanatunga nyimbo wanapaswa profite kupitia kazi iko ndani mwangu. Anaweza tunga nyimbo pale. Hata chombo Mungu anaweza mubadilishia matumikio pale pale. Hata ni wapendo, hata ni wangoma kawaida. Pale kuna kwaka neema moja na shuka ambao kanisa linapaswa elewa. Na hiyo neema ifikake kawaida. Kisikia nakwambia imba. Ho, imba tu. Na ujikaze uimbe wimbo nasikia natoka moyo. Kama kuna yenyewe natoka moyo, imba kulingana gisi vyombo viko napigiwa, tena kulingana na maisha yako gisi unaishi. Tuko nenda pamoja. Pepe ya Baba wa mbinguni. Omba sasa.
Mungu Baba yetu, Mungu aliyeumba lakini yeye hakuumbwa, Mungu ambaye amekuwa tofauti na mwanadamu. Mahali hapa tuko jioni ya leo, tunajua wewe ni Baba ambaye uliyetutakia siku ya leo tuwe hapa. Haungelitaka kuna uliangelionekana mahali hapa. Mungu ulituhurumia, sababu wengine walipelekwa kwenye makao ya mwisho kwa mchana wa leo. Baba iko hapa, mama iko, kaka na dada, ni kwa neema tu. Asante Mungu, sababu ilikupendeza tuitwe watoto wako. Wakati wengine wako na garagara katika dhambi, wakati wengine wako kwenye gereza, wakati wengine wako kwenye kitanda cha magonjwa. Mungu wa mbinguni, hatujue tuseme nini kwa kazi kubwa ambayo umeyafanya. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Mungu uliye juu ya mambo yote, kimbilio la vizazi vyako, tuko hapa Mungu. Nashuka mara tena nikisema wewe ni Baba, nina haja na wewe. Nguhamagire nyamuzinda wemirwe, nguhamagire chokola, nguhamagire chinamula, nguhamagire mukula nshonyi.
Irenge nobukuze emalanga gawe nyagasane nyamuzinda wemirwe. Oganze onagandaze bulya kuba oli mwami. Ndayo lyakawe nantayo wanabyakawe kirulusiku kirunoluguma. Walemire churalemagwa. Walema omuntu kunshusho yawe na hano. Irenge nobukuze bikugalukira bulya kuba biringanine na hamwiru. Walemire okuna lonzize orajira muhanuzi Mungu. Orajira muhanuzi bilonze byonajira omukagari kakalamo kamwene muntu. Irenge nobukuze bikugalukira mwami Mungu bulya kuba bilinganine. Erina kalabiriza kuri weba omwana omukagari kenda yanina. Omunda yanina nalye ebiri omunda yanina nagwishiremo. Omunda yanina nalwala nabukwemo yonda. Nahamwiruganze ndayo lyakawe. Waheba malunga garagira mutungo na hano. Okongwa gasinga lungere mwinja. Oganze onagandaze.
Haleluya.
Erirwankalabiriza aminjo rugirira na hano. Erirwanka gwishira rakamanya rugwerya abana.
Oh Yesu Kristo,
Okongwa gasinga nyamuzinda.
Yesu Bwana wa majeshi,
Yakuba ogwere mparango kubangi. Aramanya gwere seranginga amangu ali omukagarikiro.
jifunue hapa,
Okongwa nyamuzinda okala byose namangu.
jifunue hapa Elohim, jifunue kwa kanisa nzima.
Nyamuzinda muleme wa mpingu niko. Nyamuzinda walemaga niko.
Achilia neema yako Baba, neema ya maombi, neema ya mafunzo ya kuomba, neema ya nguvu za kiroho katika maombi.
Nyamuzinda waberulaga obudufu n'omusi. Nyamuzinda walemaga amalunga garagira mutungo. Irenge n'obukuze. Eryanga ly'amaboko gawe rugabira okokwa. Okongwa gasinga nyamuzinda. Erina kalabiriza obulemi bwawe yakirwa. Nda muntu ushushuri wabo yakirwa. Kirwaka babali bana bamahasha. Ngasi muntu agira lyagisura omulemire na hano. Okongwa gasinga. Bulyakuba muli abo baana babiri bali barengo omukagari kenda yanina.
Jifunue Mungu wetu, jifunue Mungu wetu, jifunue Mungu wetu, jifunue Mungu wetu.
Hanarengo omukozi wawe. Hanarengo n'omuntu walambagirwa omukagari kigulu.
Kila mtu awe mbele za Mungu.
Kirwaka babarengo omundanguma Mungu.
Omba kwa lugha utomesikia, omba kwa lugha utomesikia.
Ebyulonze byanajira omukagari kakalamo kamwene muntu.
Kama ni kusimama unasimama, kama ni kupiga magoti unapiga magoti, kama ni kuketi unaketi.
Okongwa gasinga Mungu. Ndayo lyakawe lungere mwinja. Waliandaa wakakusoma. Abantu banajia masomo.
Omba vilivyo kwa lugha utomesikia.
Ndayo wakakusoma Mungu. Okongwa gasinga.
Tamka maneno, tamka maneno, funguko, tamka maneno, tamka maneno mbele za Bwana, maana neema yake imeonekana hapa, imeshuka hapa.
Ulyakuba lungere mwinja. Irenge n'obukuze bikugalukire. Oyagirwe, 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 oyagirwe.
Bwana majeshi, jifunue kwetu, jifunue kwetu, jifunue kwetu leo, jifunue hapa.
Nyamuzinda wamirwe. Nyagasani wa mpingu. Irenge n'obukuze bikugalukire nano. Oganze onagandaze. Okuzi bwa lungere mwinja. Mulemi w'empingu n'igulu. Wewe berula gwa n'omusi.
Ongea kabisa, ongea mbele za Bwana,
Wewe berula nyanja n'amashinji Mungu. Kirwimiri waiberula. Wajiramiri yakayubaka kona.
vilivyo mbele za Bwana.
Wajiramiri yakarenga kwa malewe kongwa. Kali mwana muntu akalyaga na mujiriri akalamo kage kwinja. Okongwa nyamuzinda wemirwe. Koko na hano. Wahebatirwi amaliba. Gakarenga mwamishi gokunywa. Wajira nanya mishi. Gokukalaba kone garakanywebwa. Indi gyuli akawe nyahano. Indi gyuli akawe mwami mwinja.
Jifunue vilivyo hapa.
Irenge n'obukuze bikugalukire.
Tukufu wa maombi, utukufu wa maombi, tukufu wa maombi, tukufu wa maombi, nguvu za maombi, nguvu za maombi, nguvu za maombi, nguvu za maombi, maombi, maombi.
Mungu uganze, Mungu uganze, Mungu ukuzirwe. Ebiri malanga gawe nyahano. Nasira ndi ukongwa. Nasira ndi uyagirwa nyahano. Irenge n'obukuze bikugalukire. Nyamuzinda wamwami.
Zungumza na Baba, njoo maombi ni kuzungumza na Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni.
Nyamuzinda nyamubalonja. Memba Mungu. Nyamuzinda kala byosi. Nyamuzinda munyabwongo. Nyamuzinda munyalukomo.
Zungumza na Baba, zungumza na aliye juu kulingana na maisha yako ya kiroho pia ya kimwili.
Okongwa gasinga. Mungu wa mbingu. Nyamuzinda wa mbingu. Oyagirwa nani? Oyagirwa nyamuzinda.
Zungumza, ambia Baba, ambia Baba haja ya moyo wako, iwe kiroho iwe kimwili.
Okongwa gasinga. Kuzirwe Mungu wa Mungu. Ulyakuba Mungu. Ndi kusibisirebe kunani Mungu.
Bwana jifunue juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako.
Walyakuyakuzi kandi uganzo onagandaze. Oyagirwe Mungu.
Omba unavyotaka kabisa mbele za Bwana.
Oyagirwe Mungu. Oyagirwe na hano.
Omba unavyotaka, omba unavyotaka, omba unavyotaka, omba unavyotaka, omba unavyotaka.
Oyagirwe Mungu. Uko mwema Baba. Uko mwema Baba. Uko mwaminifu. Nakushukuru.
Zungumza na Bwana.
Nilipozaliwa toka tumboni mwa mama yangu, ulijua nitapitia kipindi fulani, lakini nakupenda tu. Nakupenda hakika Mungu. Nasikia hakika uko mwema kwangu. Maana pasipo upendo wako singelionekana leo tena. Lakini nilikuwa kitandani kwenye magonjwa, nikasikia nakosa amani.
Hey. Hey.
Kwa nini nibakie?
Kwa nini?
Hiti sipa tisi
Nitakuambia je? Baba, ni mapenzi yako hii. Mbona jana nilikuwa kwenye maombi na nilifanya ibada kwa nini?
ta tisipa tade sile pode ta hete pode sinema nune mone pa.
Nilisikia nikakimbia. Nasema nini kwa Mungu? Pamoja na vita, pamoja na matatizo, nisaidie Baba, nisikuache katika maisha yangu, nisikukatae katika maisha yangu, pamoja na vipindi vizito, kuwa na nafasi ya kwanza katika maisha yangu.
Uko Mungu, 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 uko Mungu.
Oh, Baba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana jifunue kwetu hapa. Bwana jifunue hapa. Bwana jifunue, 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 jifunue, jifunue kwa kila mtu. Tawala akili, tawala roho, tawala mwili, tawala nafsi. Jioni iwe jioni ya neema. Kumbuka kuna wale walienda mlimani siku ya leo, wengine mu maombi za mafungo. Baba, hiyo maombi naichukua, naichanga, ifanye kazi, ihudumie kanisa lako, kanisa lako, kanisa lako, kanisa lako, kanisa lako, kanisa lako lifurikwe na nguvu za maombi. Tisepodesi itisepa itiseponeto. Jifunue Mungu, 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 jifunue Mungu. Nikusikie kama vile nilivyokusikia mchana wakati nilikuwa nikiomba, nikusikie tena hapa. Neema yako ionekane ya miujiza, ya kuponya, ya kufungua, ya kubadilisha watu maisha, ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa linene lugha, lugha za mbinguni, lugha za mbinguni. Pokea neema ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atembee, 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 atembee. Afunze watu kiroho, afunze watu kiroho, afunze watu kutembea kiroho, afunze watu kumtumikia Mungu, afunze watu kutembea na Baba, afunze kanisa mapenzi ya Mungu, afunze kutembea katika woga wa Mungu. Roho wa Bwana, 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 Roho wa Bwana. Karibu, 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 karibu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nakukaribisha, nakukaribisha hapa. Nakaribisha Roho wa Bwana, nakaribisha Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Karibu, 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 karibu. Fanya kikao hapa, fanya kikao, fanya, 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 fanya kikao kwa kila mtu asikie neema, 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 neema. Baba, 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 siku yako, siku yako, siku yako, jifunue, jifunue,